Oza oza. Nasema aje wadau?
Woza woza. Mbosso Khan.
Oza oza.
Woza woza.
Ehe, mnasema aje?
Tuko fiti?
Sahii wewe si guest.
Fresh. Tuko freshi.
We si guest.
Sahii wewe si guest.
Eh.
Though ni a new face. Atajiintroduce tu bana. Ama ni aje?
Namna hiyo bana.
Hapa leo tuko na kijana yetu Mswahili. Ati Njaro, anajiita Njaro.
Njarobi.
Njarovi.
Njaro, salimia watu bana.
Mko fiti? By the way, I have a new song out inaitwa Why. So ingia pale YouTube, search Why Njarovi, sikiza muziki hatari.
Hebu tupatie hata ka chorus ka line.
Line. Kaline.
Line. Ati I have to start again, fall in love again, maybe heartbreak again. Kama ni hivyo staki.
Ati unadunda.
Utaki nini?
Ati moyo wangu unaendelea.
Moyo wangu unadunda tu tu, labda kwenye kona nitakuona you.
Hiyo ngoma niko nayo.
Ama ni aje?
Ngoma hatari man.
Ah, noma noma.
Namna hiyo man.
Ndio sasa, ndio sasa.
Hiyo ngoma iko on, hiyo ngoma iko on.
Niko nayo.
Ndio sasa. Malis.
Ah, mimi wiki imekuwa fiti. Here on another episode. We are back. Yes.
No.
One and only Glow in the house. Good to see you again. Stay tuned.
Abu.
Always outside. Tuko tu nje na tunachungulia.
And on. Sausage.
Always outside na
Oza oza.
Okay, yeah.
tunachungulia.
By the way, leo ni Happy Father's Day.
Yes, happy Father's Day.
Sure. Oh, Abu, happy Father's Day. To all upcoming fathers. Udai?
Ah, but it's die.
Si ndio hiyo?
It's a
Die.
Anadai.
Unadai nini?
Anadai kukuwa father.
Oh, father.
But unasemanga every man can be a father.
Sheikh. Unataka kuwa father wa Sheikh kama
Father, wakupanda mbegu.
Ama ni father wa Catholic out here. Si hata mafather wengine upanda.
Ah, tena, mimi
ile ya church
naongelea wa maziwa.
ya mazing.
Milk protein.
Happy Father's Day.
Acha niwapatie observation moja nimenote. Na si ati niko biased, but they all credits to our mothers out there. Mazee.
Hiyo tunataka kusema usiseme.
Hadi nataka kulia mazee.
Ngoja.
Pia wewe ulisema, but hiyo kitu mnataka kusema msiseme.
Ngoja.
Bila our mothers.
Ngoja.
Bila our mothers mazee singekuwa. Hata nimeshatoa machozi moja man. Mom man. Nakupenda tena. Sasa sikia, hii ndio observation. Mother's Day. I think hiyo siku nilikuwa napiga shughuli mpaka kitu saa 6 na dakika 30. Ilianzia tu saa 6 na dakika 1. Status ka 10.
Na
Oh my mom. Oh my mom. Sina shida na hiyo. Sasa during the day mazee ilikuwa tu. Yaani kila status tu ni hey my mom, my mom. Hadi nikajua mother za wasee wote wako kwa contact yangu. Sasa utaindanganya, najua mathako.
unaanza kuangalia, madhake anakaa mpole. Huyu kijana alitoa hizi tabia wapi?
Huyu kijana alitoa hii tabia wapi?
Kijana alitoa hizi tabia wapi?
Ndio sasa. Father's Day.
Ay, hata wengine wajui.
Hadi saa hii nimeingia status.
Hakuna.
Hadi wewe hujaweka.
Sijaona kitu. Hamna mabuda ni.
Wewe umeweka.
Nani?
Wewe umeweka. You are part of the problem. You are part of the problem you are trying to solve.
Ni kitu tu najaribu kunote. Ni observation.
Unajua hadi Mother's Day iko kwa kalenda.
Ah, how can a problem? Ask a problem.
Amiri unajua budangu aliniambia nisijikute kwa status.
Ah, uongo.
Sipendi kushine. Sipendi
Ah,
Sipendi hiyo
kushine.
uongo.
mambo.
Sipendi.
Hiyo nayo ni uongo.
Ah, uliahidi mzae.
Tutamuona, tutamuuliza.
Kwani mpendi mabuda zenyu nini?
Mi nimepost actually.
Njarovi.
Kwanza huyu Njarobi. Hadi nilimuuliza buda, sijaona umepost madhako, akaniambia yani lazima alie kwanza siku mbili ndio apost Instagram. Happy Mother's Day. Yani hiyo ni Njarobi.
Lazima alie kwanza.
Lakini buda.
Nimepost kitu leo, maandishi.
Maandishi anasema aje?
Sijaweka picha yake ya saa, but
Mpaka AI ama
Ama tachoma picha.
I appreciate my dad. So nimehakikisha amepata ujumbe.
Valid.
Actually na agree na wewe. I make
You don't have to post, but unaweza mtumia ujumbe.
true.
Exactly. Pia wangu nimemtumia ujumbe. Kupost kwani amepotea?
Mazee, hats off, hats off, hats off. Kweli kweli. I make sense hata mapero yetu wengine wako na matululu nini na mpost. Hata jioni man.
Aoni.
majioni.
Exactly. Exactly. Valid.
Mi kuna kitu nimenote leo. Nimekuwa nikidiscuss hiyo issue na Gloria. Pale church, okay, wame wish fathers happy Father's Day. But now wakasema to wish fathers their day, the happy Father's Day, tutaweka kitu.
The first people to be told to contribute ni the men. Me thought this, since it's our day, wanafaa kutoa the women watoe.
So
Sasa mi nikaona wanaume toeni. Sasa baadaye naona pia wanawake watoe. Mi niko like, I think this is their day.
Eh,
They wanafaa kuwa excluded for the contribution. Juu I'm sure even ikifika kwa hiyo Mother's Day, wanaume wataambiwa watoe.
Exactly. Ladies pia watatoa.
Mother's Day. Yes, wanaume, madam, sidhani, sidhani,
ah, sijaiona, sijaiona.
Mjaiona?
sidhani. I don't know.
Okay.
I'm not sure, but I don't think
Kuna kitu unajaribu ku bring on board, eh? Una feel men wako treated differently kwa society.
that is very open. They are always treated differently.
But
Actually, men wamepewa hii nini ya kuvumilia. Like everything that happens to them hawafai kuzionyesha huko nje.
wamepewa na nani?
Si ati wamepewa, ni kitu it's nature, ni kitu imekuwa
For long, long
Eh. Na
for long.
time.
ina make sense.
Okay, unajua men are human beings.
So you
So sioni haja ya, sioni iki make sense ku treat men in the way that when bad things happen to them, they should not communicate.
But that thing was just done by men.
Kweli.
Men as their own enemies.
Not really, but something must have come up for men to do that.
Eh, eh.
Men as their own enemies.
Actually, at some point unaweza pata, maybe at some point they will open up, but the response they got from the other people ika lead to them, sasa ikabidi wajinyamazie tu.
Well, you don't expect a good response 100%. Hata ladies waki open up, even from ladies, there's always negative response.
Okay, but good, unajua,
So were you expecting 100% positive response?
no, I'm not saying either positive or negative, but good response.
Sure. Good.
Yeah.
Okay.
Okay, response
Mhm.
So see, you're good ndo
expectation ni gani?
Okay, at least wakuwe neutral.
positive.
They try to weigh the matters on imagining if they were in their situation.
Hebu tupatie case scenario.
But we do that. But you men are so hooked into the
Uh,
Empathy, eh?
fact. You men are so hooked into that. Tunajaribu kuwang'oa, hamtaki kung'oka. So the same same thing yenye mnanaisingi kina Andrew Kibe.
Unatongoa.
Andrew Kibe.
Ah.
Mnasema, "Oh, ati nitapigwa whips, nitapigwa whips." I've heard that language from men and I'm like, "Oh, mwanaume. Jesus Christ. Huyu hata hawezi saidika."
Is it that you hate men being told the truth?
No, I don't.
Being chanuad.
No, I don't.
Ni ati unachukia ama?
I don't. I don't.
Na ni nini?
Sasa nikuulize, Glo. What you're trying to say ni men wakuwa na open up.
Eh, well, open up. It's okay. Me love men who open up.
So it's okay for men to open up and cry.
Hata ukilia, it's okay.
But how are you going to solve it?
Be vulnerable.
How are you going to solve it?
Eh,
You as a
Be as
eh,
woman.
vulnerable as you can as a man.
Eh.
It's okay.
hatari, hatari.
It's so, so, so okay.
It's not.
Eh.
Usilie 24/7 though.
It's not.
Mnaweza kaa hivi mnaongea na mbuyu tuseme sasa rent iko ama nini?
Yeah.
Eh, rent iko.
Hawezi lipa.
Ndamwambia.
Alafu unamwambia, "Come on babe, rent iko."
Ndamwambia. Ndamwambia.
Sa ama
Ndamuuliza.
Alafu nyi wote mko rent iko.
usikie, by the way, rent haiko. Wah, sasa utadu.
Exactly. That's how to ask a man.
Ati sa utanyeleza
Nimesympathize na wewe juu sasa utadu.
Ati
Ati saa
sasa
utamwambia
utadu.
Sasa utadu.
Saa hiyo ni kusympathize.
utadu.
Okay, si pia mimi. Okay, pia mimi nikikwambia sina rent utaniambia.
Itasaidia nini? That's why I'm saying the response inaweza kuwa hata sio positive, inaweza kuwa negative, but response ikuwe poa.
Eh?
So ukiniambia sa utadu, me
Ulikuwa unalia hata utakasirika.
Una expect nikwambie nikupe thao?
I expect in that situation, tusaidiane.
Ati sasa ndadu. Eh,
Unaona? Basi ukiniambia sa utadu, it's like sasa ni kama
Okay.
Ah,
Okay, so una expect aje?
Okay.
okay, mi na expect, let's say for example in that situation ya okay, sina rent na ni mimi ndo nimekuwa nikilipa rent all along.
Unalipia nani rent kwanza?
Si tunaishi pamoja, sisi my responsibility.
Sasa basi si useme hivyo. Unajua umeniuliza mimi. Mi ndakuuliza sasa utaduju kwani naishi na wewe?
Ah, tutulie kwanza, tulia kwanza. So imekuwa my responsibility kulipa rent juu tunaishi pamoja.
Okay. Sure.
So happen one month nimesota, sina do ya kulipa. Then nimekuja tu nikaongea na mama nikamwambia, by the way, nimesota, kuna vile unaweza chip in juu sina do sahi. Alafu usikii demu anakuuliza, wa sasa utadu.
Now, let me tell you, the response you will get, see, the response you will get will be determined by the type of girl you chose.
Unaona? Hata kama mwanaume utakuwa demoralized. But this thing no, kwani nilichukua mwenda wazimu? Si nilichukua mtu wa kukaa na yeye.
Sasa wewe si unafurahishwa na wenda wazimu?
Keep going, keep going.
From what we have discussed last episode, unafurahishwa na wenda wazimu. It's
Ah,
Ah, keep going.
safe to say unafurahishwa na wenda wazimu.
Ah, keep going. Ah, endelea, endelea.
Type of lady.
You, if you chose a lady, one, who's not patient, two, who's not empathetic, mwenye hana hata morals, ulifurahishwa na haga na masiaka siaka na sura yake mzuri, na sura yake mzuri, na ukamwonyesha that one, it's your responsibility as a man, because you're chauvinistic, utakuwa unalipa rent and stuff and stuff and stuff.
Manyang'anya. Eh.
Then kama venye Jake alisema, wako ukamseti akakuwa wa nyumbani, yeah, akakuwa mama wa nyumbani.
Hiyo ni yake, hiyo si yangu.
It's okay, like I'm just giving examples. I'm just touching every point.
Eh, eh.
Eh.
So sasa ukimwambia huna rent, wewe unadai afanye? Number one, ulichukua bad girl. Ulichukua badi, si ndio? Badi ndo alikunice.
Mimi bodyguard wangu atakuwa anafanya kazi.
Aya, sikatai anafanya kazi, but ulichukua bad girl.
Endelea. Eh, alafu eh.
Responsibility yako umlipiange hadi nails, umtengenezange nywele juu ulimpata akiwa mrembo. So uendelee kumweka akiwa mrembo. So me, when you're bringing that to me as a girl who's like, okay, so unadai nifanye? Like you've seen girls who actually like ana tense.
Unajua mimi
Okay, okay, sawa. Umeniambia hadi nifanye?
na si unafanya kazi, mbona usilipe?
Hey, juu we didn't put that on the table as not on the table actually.
Achana na ya huyo, mimi ni yangu sasa.
I'm not saying ati we sit down and say it ati nikikosa we lipa nini. That's supposed to be obvious. But my man akikosa, I'm supposed to actually do it.
Chipe.
Ama hata 1 month, ama hata 2 months, I'm supposed to tell him, check, you made ni handle rent.
Eh.
Like I'll handle rent.
Uongo.
Hamedi.
Hiyo wezi.
Hatari.
Hamedi.
Hatari.
Like si chill, I'll handle rent. You go get yourself a suit, nigga, umebeat. Hivyo tu.
Ay, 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 ay,
I mean
Wacha, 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 wacha.
ay, ay, ay. Kama wako wapi?
that's friendly banter.
Wako wapi?
But hawa wasichana nyinyi hamuwataki. Nyinyi mnataka warembo wa Nairobi.
Wapo?
Na si wapo.
Warembo wa Nairobi.
Na si kuna warembo wenye wanafanya kazi wako na bidii.
Warembo wa Nairobi. The fact
So unasema
So ni kama hiyo ni kama kusema wale madema wafanyi kazi ni sura mbaya.
that anafanya kazi. No. The fact that anafanya kazi, unajua hata kama hafanyi kazi, anaweza figure out a way to even chip in.
hiyo ni true.
Hata kama hafanyi kazi, as long as she's a nice girl. You just love nice girls, man.
But they don't love nice men.
So kitu najaribu kusema ni hakuna nice girls wenye ni warembo.
Wako wengi. The nice girls are very pretty, but you guys kind of take that niceness as a turn off. The fact that ako nice, it
Yeah.
No.
looks like yeye ni mshamba or something.
Yeah. Nimepinga.
Umepinga.
Nimepinga.
Ehe.
Looks like ni yeye ni mshamba.
I don't take nice girls as a turn off.
Ehe.
Me, I love a spice of everything. Aya, nikiamua kuweka kipusa nyumbani, I will empower you. So whenever I'm down, una chip in.
Utamempower aje?
Utamwempower aje?
Na
Utamempower aje?
Utamempower, utamfungulia.
nitamwekea biz, nita invest in what she wants to do.
Na sasa umemwambia akae kwa nyumba, mbona atoke?
Si yako.
What she wants to do is work. Probably in corporate.
Woi.
Ati woi.
Story nimesikia za corporate siwezi.
Anaogopa kufinyiwa.
She's a corporate girl.
Hapana.
Wewe unataka kumseti umweke shop ya cosmetics.
But I'll just she's a corporate girl, I go for another one.
Aya, bye, ya, ya, ya.
Endapo misingi yetu haziendani when I want to settle, siwezi risk for the future eti juu nakupenda.
That's a bare minimum.
Okay.
Atagongwa na CEO.
Na
But mimi naona dem tu wa kuhanya atahanya tu.
endapo nimekwama,
Hata umweke kijana.
That's it. Hata umweke biz, demu kuhanya atahanya. Atahanya tu kwa hiyo cosmetic shop utamwekea.
Eh. Hata na watchman. Hata msoamiwa.
mumenielewa kweli? Okay, sawa.
Mwenye supply ndani ya keja.
Hata ule mama mboga.
Msewa miwa was not necessary.
Oh.
Sema tu.
Nikikwama, I expect nikiambia demu wangu, sio aniulize tutadua aje. I just expect alale hapo nimlalie kidogo nikimeditate hadi nipate suluhu.
Woo, woo.
Nikipata suluhu tunasonga.
No, that's it. That's it. That's okay.
Then about mental health na men,
Sasa ni do.
Hey.
Sema sasa ni do.
eh? Yeah.
Hauna do. Utamlalia upate do.
See, me, I believe in empowering my woman. So kama ni chama, kama ni nini. But tulia.
So utamlalia umwambie toa zile do za
She's
Utamtulia alafu amwambia sasa zile
chama.
a yeah,
zako za chama.
Zile zako za chama. Hizi come through.
si ndio?
Ehe.
Si ndio?
Ehe.
That's one way. Juu our finances, mi ningetaka mahusiano finances zipo open.
I know everything unadu.
Are you kidding me?
Na mi pia nitaacha ujue kadhaa of what I'm doing.
You must be joking.
Ati kadhaa, sikia, ati yeye anafanya jue kila kitu yako, but yake ni kadhaa.
Ai.
No, that's true.
Aha.
Nitamwe
As a man, you're never supposed to disclose everything.
Disclose everything.
Okay.
Yeah.
Aha.
Then to the point of mental health, I look up to one of our greatest songwriters hapa Kenya, anaitwa Otile Brown. Juzi Otile amefunguka that even though he had everything, he was still fighting demons and he was at his lowest in life. Ni kama midlife crisis of the sort. The guy opened up vizuri tu, and the problem with opening up as a man ni kwamba the negative responses are always hapo juu. Mnatuona weak nini, hata tuki ati
But mostly men do that.
Do what?
Si men ndo walikuwa wanampea weird responses.
no, the first person mwenye alileta the biggest weird response was a fellow Kenyan artist, Dame rapper Femi One. Eti anasema juu Otile alikosa some hit songs ndio alikuwa depressed. Otile amekuwa akitoa bangers all through kwa wasela wanaelewa mziki. So in today's society I agree times have changed, sio kama kitambo. Opening up si mbaya, lakini it will always be mbaya for a man to open up if the negative responses zitabaki tu hivyo. Kesho niki open up mmeanza kunitania nini?
We kama una open up kwa social media, wachana tu nayo.
Hii imeenda.
Kweli.
So mna believe in therapy, my guys? Wewe una believe in therapy, nimesikia ukisema.
Therapy
I believe in therapy.
So hiyo therapy inafaa iko kwa therapy sama inafaa iko aje? Kwa social media?
Si advise on social media. Na hiyo kesi ya Otile ku open up on social media, ye ni msee ako kwa niseme that's his work. Hata sisi kama mashabiki tungependa kujua. I believe when you are a public figure,
Everything you do is just online.
yeah, it's online. That's your life. That's your income. So ukinyamazia utaksort.
So in your case?
In my case, I do believe in therapy. Si lazima ikuwe kwa therapist. You can always have your person. You can have your people.
or even you can also have your favorite place to go where you chill.
Bora isikuleme.
Mi therapy hapo. Nini inaweza fanya mtu ako depressed? Uko na deni yangu hujanilipa. So mi kuja kukuambia nilipe deni, hiyo ni therapy. Nilipe tu, ukishalipa do,
Therapy gani?
Oh, man.
Bro, si nimekuongeza depression already ama?
depression itakuwa ishaisha.
Yeah.
Nikikwambia sema uko na deni yangu, nikuja nikwambie nilipe.
Si utakuwa umeniongeza depression juu kama sina.
Mimi najiheal mimi.
Oh, unajihili kivyako.
Si wewe na heal, najiheal.
Ndio ujali kuhusu mimi.
Juu niko na issue ya do. Ukishanilipa nimesort.
Umeacha kuwa depressed.
Sasa si
Najaribu kujiuliza nini inaweza leta depression. Juu mimi naona kitu inaleta depression ni watu kukosa kuhandle issues.
True. Ndio watu kupile up issues zao.
Kupile up issues. Hiyo issue ni gani? Like ulikuwa umenikosea na bado tuko na wewe the same environment. Inageuka to resentment.
Exactly. Now stuff like that. Ina leading to depression, sure.
So depression sisema haiko, but on my side na feel sijai experience hizo episode.
Ni kitu avoidable.
Na feel hivyo. But kuna wase wenye wamekuwa kwa hizo zones. Unajua kuna cases za watu wamegrow in traumatic environments. So ina go without notice. Iko tu. Buda yake alikuwa anamfinyanga makofi. Sasa akipata msee ako aggressive anaona buda yake.
Yeah, that's like serious trauma actually. That's true. But hiyo ni trauma unaweza walk out of. Like that's trauma you can walk from easily.
How?
What do you mean how? Just let things go.
Yeah.
Let things go aje.
Hapo ndio tabu hii.
The reason as to why uko na actually anxiety ama unapata ati oh, mtu hawezi kaa into enclosed spaces cause akiwa mdogo alikuwa anafungiwa sijui kwa closet, stuff like that. Just let that shit go, man.
Ni ngumu, si as easy as it said.
It's not as hard as it sounds pia.
Kulet something imekuwa kulet something imekuwa kwa maisha yako
Umewahi kuwa hapo,
I've had traumas of my own. I have, and I feel like I'm doing well.
so bado hujapona.
bado
Of course, nasema it's not as hard as it sounds. Na pia it's not as easy as I'm putting it.
Sasa ungeiweka tu vile inafaa kuwa.
Si rahisi na pia si impossible.
Mhm.
Si kitu yenye inafaa kuwa inakuhaunt until at you're 37 ama at you're 40 and you're still harboring traumas from your when you're 10.
Mi naweza sema si kila mtu ako na the mental capacity to.
True.
Ndio maana
To handle such.
Sasa si ndio maana tuko hapa kwa mental awareness, guys. People just learn to
Lazima ukuwe na msee anakupatia hiyo nini head start.
Exactly.
Na men hivyo wenye nasema sa in this case men venye wanakuwaga wamejifungia nini nini. But I feel hiyo kitu inaisha with hizi generations, man. Siku hizi wanaume wanaongea hata kushinda madem.
Siku hizi wanaume wanaongea.
Sasa wanaongea.
Hata kushinda madem.
Yeah. Siku hizi actually madem ndo wanahaba, wanaweka vitu zao.
Wanaweka vitu eh. Upata mwanaume anakupatia kila kitu.
Mwanaume anakuja tu anayap, anayap, anayap. Me have friends who just yap. Ati kaa tu chini nikuchapie venye life yangu inanipiga left, right and center.
Ah.
Shit.
And that's okay, and that's therapy, and that's okay. Me actually I advocate for that because me I'm a good listener. So I listen.
And what solutions do you have?
Alafu ile siku vitu zinaenda south unazimuaga sasa.
What solutions do you have?
I don't need to have solutions for everything. If it's somewhere I can help, I'll help. Ka siwezi kusaidia,
Ambia, oh, so utadu.
no, I hivyo. Of course nauliza hivyo, but friendly.
Oh, man.
Hata unajua wenyewe utajua.
But you just come with suggestion.
Yeah, me I'll always help. I help a man. Pull up a man when he's down, man. He might not pull you in return, but pull up a man when he's down.
Abu.
Just be a good human being.
Abu, ina make sense hii kitu.
You cannot?
Hmm?
Hii kitu ina make sense.
Mi na listen tu. So napata therapy.
Una listen.
Therapy ina make sense.
Yes, yuko therapy.
So
Sasa anasema ako therapy.
Therapy ina make sense.
niko therapy man.
Akon mbaya.
Ana heal.
Na heal. Na niko under a tree.
You outside.
I'm outside.
You outside.
Nje nje. So, na heal.
Ndio sasa. Ndio sasa man. Therapy. Ati ni unasema problem shared is half solved.
But ya kwenda kulipa mtu bro, ati unambongesha mashida unamlipa. Aziwe hiyo visidai. Tuongeleshe tu best kama muongelesha males. Hata
But labda male sana hiyo capacity ya ku dig in the problem.
kudigi. Sasa wewe unataka, I feel like therapists are just psychologists. So like they've been trained to, I don't want to say to dig deeper, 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 deeper for the solution, but the more you dig deeper, it doesn't make it better. Me, I've not seen a person who's been made better by therapy.
Wanasemanga like ukifind the root cause of that utasolve hiyo kitu.
Utasolve your root cause. Hey, we buzi niambie mmoja mwenye alisolve your root cause.
Hapo actually hii ndio the like procedure ukiingia kwa therapist. Atakuja kwambie, "Hey, haya, ulikasirika venye ule dem aliingia kejani. Haya, ulikuwa unaona nini?"
Nilikuwa naona mama yangu akiwa miaka 10.
Anasema alikuwa aggressive nini nini,
Aha.
nani
alafu akwambia unafeel kitu imetoka wapi? Alafu mnadigi mnadigi, alafu una realize mama. Yeah, so ukienda kwa psychologist procedure ni simple. Unaambiwaga, haya, huyu dem yako mmekosana juu ya bla bla bla. So psychologist anajaribu kukusaidia na kwambia reason si huyu dem yako. Huyu dem yako ako tu venye alikuwa. Kaa huyu msee sasa venye anakwanga boring. Sifai kukasirikia huyu msee.
Shida si yeye.
Shida si yeye, inafaa ni dig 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 dig, alafu una realize sister yako, your elder sister ndiye alikuwa anafanya hiki. Na ikakuingia sasa ukaogopa kitu kaa hiyo. Mostly inakuanga huyu mzae alikuwa aggressive, madhe alikuwa abusive. So ukiona msee mwingine mwenye ana harbor such characters, una feel ile kitu yenye ilikuwa inakukandamiza inakuja, unaelewa?
But all in all, see you already know that problem. Si unajua.
No.
Sasa psychologist amekuletea hii kitu sasa on table.
Si unataka kuniambia ujui?
Sasa sikiza, sikiza.
Si unajua babako alikuwa abusive.
Ah, hujui. Hauko unajua. Ah, hauko
Huko unajua babako alikuwa
By the way,
unajua bana.
abusive aje?
unajua kwa depression vitu zingine huwezi.
Ah.
Huwezi, okay, maybe tuseme huwezi relate to that past.
Exactly.
To maybe kitu iko nyuma hivyo. Just think problem ni hii immediate.
Exactly. Exactly. Sasa unaona kama tuseme mostly tuseme kama boyfriend ako aggressive. Na si ile aggressive mbaya, ni ile tu ako commanding.
Na maana kushautia sometimes una tense.
Ama kushautia una tense. Unaona? Ama kitu kaa hiyo.
Then sasa wewe unaenda kwa therapist unamwambia, "Oh, aki my boyfriend is giving me depression, he's so nini, so
Exactly. Alafu mna dig in, mna realize, oh, buda ndiye alikuwa analeta hii vibe.
kumbe buda ndo alileta issue."
Huyu boy ako tu hivi, hawezi change.
Okay.
Unaona? So after hapo sasa ndio utakuwa unajaribu ku reschedule your mind sasa.
Akikuja na hiyo aggression na realize, si buda kitu kaa hiyo.
This is not my dad.
So kuna kuanga na hiyo capacity ya psychologist ana intervene.
So all in all, the solution is still deep within us.
Everything is within you. Ni ile tu wase wengine wanakusaidianga kujua, but uko na everything.
To get to the solution. Ni expensive to get to your solution basi.
Hukuwa expensive. Kuna watu wame heal from it. Wame heal from it. But personally siwezi enda kwa therapist.
That's nice. Same. Ili nikuje tu nigonge mawe hapa.
Mi nasongaga venye iko. Umekuwa mkali, nitasonga na wewe uko mkali.
Afanye tu mambo hivyo. Literally.
Naishi tu hivyo.
Una change. Una redirect, redirect, redirect.
Na adapt tu, na kwa flexible.
And such is life. And life is such.
So semaje buda, tuchangie Otile ama? Ndio sasa tupatieni comments mazee. Happy Father's Day kabisa, point blank.
Point back.
Kata.